Kutoka watu ambao wako nje ya nchi. Hapa inatuonyesha kwamba Tanzania tukisimama as a one, one team, one unit, one love, one passion, tunaweza. Lakini jambo la pili nilikuwa nataka nimuongelee ambaye ametuleta hapa, mama yetu kipenzi, dada Upendo Nkone. Mama, we love you. Na it is done. Bwana amefanya. Yes. Mimi toka niko mtoto mdogo nimekuwa nikibarikiwa sana na nyimbo za mama yetu Upendo Nkone. Ametugusa sana akiwa anaimba nyimbo zake za kupraise, nyimbo zake za kuabudu. Kuna jinsi, kuna kitu ndani kinakuja, kinatoka, kinaponya, kinaponya moyo, kinafariji, kinakupa uwepo wa Mungu. Huyo ndio Upendo Nkone ninayemjua mimi. Ni mama ambaye naweza kumwambia shikamoo, lakini ni mtumishi wa Mungu. Kuna jinsi yuko very, nisemaje, pure soul. Kuna jinsi yuko very pure soul, lakini pia akiimba nyimbo zake unajua kuna ujumbe wa Mungu ndani yake. Kuna nguvu ya kiroho inakuja akisimama kwenye madhabahu. Kikubwa ni kwamba Upendo amekuwa akisimama kwenye madhabahu za Bwana toka tuko wadogo, tunaongelea more than a decade. Lakini kama mnavyoona, hatuwezi kuacha watumishi wa Mungu wakiwa wanyonge, tunawakumbatia, tunawapunguza, tunawapangusa vumbi, tunawatia moyo, tunawapa joto, wanasimama tena. Ni watu wakubwa sana kwenye sehemu ya maisha yetu. Naona wanawake wazuri sana mkimtumikia Mungu, naona wanawake wazuri mkipenda Mungu, lakini haya yote sio kwa maombi tu, tunaweza tukawa tunaponya nafsi na mioyo yetu kwa njia za nyimbo, kwa kuabudu, kwa kuimba, kwa kupraise our Lord. Asante sana dada Upendo kwa kukubali hiki tulichofanya, ulitupa kibali chako, tunakushukuru sana. Ya tatu, nilikuwa nataka niongelee nguvu ya mtandao. Mtandao ni kitu kikubwa sana. Ukikichukulia kwa njia positive, kinaweza kukujenga, kinaweza kukubomoa, kinaweza kukuvunja, lakini kinaweza kukusimamisha. Leo nimesimama hapa very stable, stand still, lakini ni kwa sababu ya nguvu ya mtandao. Mimi ni nani? Mimi ni nani nisiwashukuru watu wa mtandao? Mtandao una nguvu. Kwa jambo hili tumejenga, na ninaamini wewe uliyefanyika chochote, uliyeshiriki kwa lolote, umepanda mbegu. Umepanda mbegu ambayo itazaa matunda siku moja. Umepanda mbegu ambayo itasimama na uzao wako. Neno la Mungu linasema ukimtumikia Mungu kwa kweli na kwa nia moja, Mungu atabariki vizazi vyako vinne mbele. Sema amina kwa Bwana. Na kuombea mtu wa Mungu uliyetumia mtandao positive, uliyembariki mama yetu, uliyemkumbatia ukamfuta vumbi, Mungu abariki uzao wako. Uzao wako usiteseke kwa maradhi, usiteseke kimaisha, usiteseke kipato, kwa sababu kipato na mali zote anatupa Mungu. Amen.
Nataka kama saniteki hapo.
Ya tatu, ya nne, nataka nizungumzie the Crown of Glory. Theme iliyobeba event hii, theme ya the Crown of Glory. Tunamvika, ni kama tunamvika taji mama yetu. Yes, kwa nini the Crown of Glory? Leo hii tumesimama hapa tukizungumzia Crown of Glory, tukisubiria, tukiabudu na kuimba, lakini tukisubiria kumkabidhi mama yetu gari. Mimi jana nilikuwa nasema ni ndinga, lakini Crown of Glory ambayo mimi nilivyoingia kwenye maombi, nilikuwa katika mfungo wa siku 3 kutoka juzi Jumatatu kwa ajili ya event. Nikamsali na nikamwomba Mungu. Mungu akaniambia Crowning of Glory sio gari peke yake. Sio gari peke yake. Crown of Glory ni nyie, ni watu mlioshiriki event, wakubwa kwa wadogo, matajiri kawaida.
Nimeiona nataka nichomeke kwenye cable.
Lakini hii ndio maana halisi ya Crown of Glory. Kwa sababu leo hii tulipokuwa hapa tumesimama tukimsimamisha mama yetu ni kwa sababu kuna kundi la watu. Angalia, look at the beautiful faces. Tunamuona kitu gani? Tunawaona watumishi, tumekutanisha madhehebu tofauti tofauti hapa, tukizungumzia nini? One Bible, one Christ, one God. We all go down before the Lord. Biblia ni moja, lakini ndio hii Crown of Glory ya kukutanisha madhehebu, watu, matajiri na watu wote kwenda kumtumikia Mungu. Na kweli utukufu wa Mungu umetimia. I'm so proud. Thank you all. Cha mwisho kabisa, naomba kwa heshima na taazima niwatambulishe the winning team ambao lakini nilisema kwa upendo wa Mungu nishiriki na wengine. Tumesali na kuomba, tukavunja madhabahu za giza, tukavunja madhabahu za vikwazo. No obstacles will attack us. Kukumbatia kwa njia tofauti tofauti, sio tu kwa gari, tutaendelea kufanya. Leo Mungu ametuonyesha Upendo Nkone, maybe next year atatuonyesha mwingine. Watu watumishi wa Mungu wamekuwa ni sehemu kubwa ya maisha ya kwetu kila siku. Kwa hiyo tutajua na tutaomba na Mungu atafanya ikiwa endelevu. Naomba niwakaribisha kwanza kabisa my partner Lilian Mwasha, mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa ndio katibu wa kamati hii. Nilimpigia simu moja tu, one call away, she did not hesitate. Akaniambia kwenye interview, akasema kwa sababu nilikuwa na moyo safi, basi nitalibeba hili. Haleluya, mshangilie.
Nimeweka ila sioni line hapa ya kuingiza.
Naomba nimtambulishe msaidizi wa katibu Pastor Pamela Bishota. Hili ni tendo la kiroho, ilibidi tuwashirikishe na mapasta ili tuweze kulisimamisha.
Kwenye betri sioni sasa hivi, sioni.
Pastor Pamela, karibu. Naomba nimkaribishe Fadhili Haule, marketing manager and event organizer.
Kama betri kwenye display sioni.
Amesimama sana na sisi kutoka mwanzo mpaka muda huu hajaweza kuvaa suti yake. Karibu sana Fadhili. Naomba nimkaribishe mdogo wangu Kani, alikuwa akifanya kila kitu na hadi leo hii yupo hapa akihangaika toka muda mrefu.
Ya, inapeleka sasa hivi.
Karen, karibu. Hii ndio the winning team iliyofanikisha. Mnajua kuandaa eventi au harusi au kitu chochote, it needs time. Tumefanya ndani ya wiki moja ndani ya utukufu wa Bwana. Unbelievable. Tumeumwa vichwa, akili na mwili, lakini tukasema it will be done within the Lord. Kwa haya machache.
Utukufu wa Mungu umetimia. Hakuna ambalo linashindikana ndani ya Mungu. Mungu awabariki sana. Kwa kipekee napenda kuwashukuru wote. Kama mnavyoona tumependeza, nguo zetu tulivalishwa na dada Sekiland. Sekiland, asante na kuona pale dada yangu, asante sana. Asante dada Izaria, sijamuona dada Izaria, alituvalisha pia, alishiriki nasi kwenye upendo. Asante. Nywele tulizoweka, hawa ni sponsors, tuliwekwa na Lulu's Hair. Asante sana Lulu's Hair kushiriki nasi kwa upendo kabisa. Our shoes kama tulivyopendeza tulipewa na Beatrice Trend Shoes. Hawa wote watumishi wa Mungu walishiriki nasi kwa upendo kabisa. Lakini pia kuna JM Collection alitupa suti ambalo litakuwa ni vazi la pili. Tunashukuru sana JM Collection kwa kusimama nasi. Special kabisa napenda niwashukuru viongozi wetu. Viongozi wetu mliokubali bila kusita. Kaka yangu Albert Msando, thank you so much. Kaka yangu Albert Msando ni DC wa Ubungo. Karibu sana. Asante dada yangu Muira kimwenzangu Dalmia. Dalmia Saita. Desider. Asante sana, ni DC wa Kigamboni. Asante sana. Okay. Mheshimiwa Paul Makonda ambaye hajashiriki nasi alipata uzuru, lakini alifanikisha kwa kiasi kikubwa sana kupush hii event. Mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshua alishiriki nasi kwa ukubwa, nadhani na nyinyi mliona. Tunawashukuru wote. Dada Lilian ndio MC, ataendelea kuiongoza shughuli. Asanteni.
Asante sana, naomba tuwapigie makofi na tumpigie makofi mtumishi wa Mungu Dada Rusty anapokwenda kuketi. Endelea kupiga makofi mpaka pale watakapoketi. Yes. Asante sana sana sana. Of course, naomba niendelee kutoa shukrani kwa Simply Decor. Lilian, you are an amazing lady. Umekuwa ukitusaidia kwa mengi sana. This decor that you see is Simply Deco. God bless you so much. Naomba tumpigie makofi tafadhali. Simply Deco. Ukiwa unahitaji deco nzuri, muone yeye atakusaidia. Vile vile Proud Protocol mmekuwa vizuri sana, mko pamoja na sisi. We appreciate you Esther Wasira pamoja na familia yako, mnafanya kazi nzuri. Naomba mpige makofi tafadhali kwao. Bila kusahau Better Sound. Sound unayoiona hapa imetoka kwa Better Sound na wanafanya vizuri sana. Ukitaka backline, ukitaka lights and all that, wanafanya. Wapigie makofi Better Sound. Asante sana kaka yangu Huruma. I don't know if you're here, kwa kutupatia screen na lights. Mungu azidi kukubariki. It's such an honor and a blessing to work with beautiful people like you. Naomba tupige makofi kwa sponsors wote sana. Yes, hatuwezi kutaja kila mmoja. Ikitokea kwamba tumesahau kutaja, usijisikie vibaya. Just know that we appreciate you na kila kitu kinakuwa sawa. Ratiba itakwenda haraka haraka kidogo kwa sababu ninajua ni katikati ya wiki, inabidi kesho muende makazini na mashuleni. Naomba nichukue muda huu sasa kukupa story kidogo. Ipo kwaya moja inaitwa Dovya. Wengi mnaweza msiwe labda mnaisikia, lakini ni kwaya moja matata sana, na ni kwaya ambayo ilimbeba dada Upendo Nkone na ilianza kuimba pamoja naye enzi zile. Na siku ya leo, kwa heshima na taadhima, today is their day. Hatuwezi kumcelebrate dada Upendo pasipo kutamka na kutaja kwaya ya Dovya. Ladies and gentlemen, naomba niwaletee Dovya Choir. Popote mlipo, tafadhali naomba mje kwenye stage. Tunawapenda sana, tunawa appreciate sana. Kazi yenu ni njema. Endelea kupiga makofi wanavyokuja juu.
Karibuni sana Dovya. Dovya Kwaya, karibuni sana. Napenda kutambua uwepo wa watumishi wa Mungu wote mlioko hapa siku ya leo. Asanteni sana kwa kuja, we appreciate you. Asanteni watumishi wa Mungu wote mlioacha yote na kuamua kuja. Dovya Kwaya kama mnavyoiona, such a beautiful simple choir. Lakini ladies and gentlemen, hii choir ina mambo mengi nyuma yake na sio official, lakini wataimba wimbo mmoja pamoja na dada Upendo Nkone. Yes. I'll tell you one thing, Dada Upendo is very emotional today. Hatazungumza sana, lakini itabidi azungumze vile vile. Kwa hiyo naomba nikuletee Dada Upendo aje ajoin na kwaya wa kuimbia wimbo mmoja, alafu mengine yatafuata. Makofi na vigelegele kwa Dada Upendo, the queen, the lady herself, anakuja kujoin choir. Hii bado sio official, official itamrudisha, lakini anakuja kuimba na kwaya yake na mengine yatafuata. Endelea kupiga makofi wakati anapanda kwenye stage.
Asante sana, endelea na makofi wanaposhuka. Asante sana. Jamani, hao ni Ludovic Choir wakiwa wamefanya kolabo na dada Upendo Nkone. Makofi yatoshi, naomba uendeleze makofi. Beautiful. Endelea kupiga makofi. Tumsindikize na makofi mpaka atakapoketi. Wow, what a beautiful day. Siku njema aliyoifanya Bwana. Tuna kila sababu ya kufurahia na kushangilia. Naomba tu nikueleze kwamba umeketi katika utukufu wa Mungu kwenye the Crown of Glory. Kama Dada Resti alivyoelezea, Crown of Glory ni event ambayo itakuwa inafanyika kila mwaka ikimnyanyua mtu mmoja, be it awe mtumishi wa Mungu au mtumishi wa umma, yoyote yule ambaye anapitia changamoto na anataka Mungu amguse, basi ipo siku atamgusa, na tunaamini kila mwaka kuna mmoja ataguswa kwa jinsi ya kipekee. Na kwa sababu hiyo naomba tumpigie makofi makubwa Bwana Yesu. Napenda kuchukua wakati huu ku acknowledge presence ya watumishi wa Mungu walioko hapa. Naomba nianze na mama yangu Bishop Mgeta, yuko ndani ya nyumba. Nimekuona mama, karibu sana. Naomba tumpigie makofi mama Bishop Mgeta. Nimemwona mtumishi wa Mungu Ado November, naomba tumpigie makofi. I acknowledge your presence sir, karibu sana. Nimemuona mdogo wangu mtumishi wa Mungu Catherine Kahabi yuko hapa, naomba makofi makubwa sana kwake. Yes, mtumishi wa Mungu Bishop Ludovic, mtamuona muda sio mrefu, naomba makofi makubwa sana kwake. Na vile vile nimemuona mtumishi wa Mungu Dr. Pastor Rose Shaboka ndani ya nyumba, makofi makubwa sana kwake. We appreciate you servants of God, tunawapenda sana na tuna furaha kuwa pamoja na nyinyi. Sio watumishi wa Mungu tu, bali tunao watumishi wa umma na watu maarufu. Sijui kama umewaona Madevu.
Nimewaona.
Aha, unaweza ukanitajia mmoja, wawili, watatu.
Nimemwona mtumishi wa Mungu Elder Steve Nyerere. Elder Steve Nyerere.
Mtumishi wa Mungu.
Mtumishi wa Mungu.
Makofi kwa mtumishi wa Mungu Elder Steve Nyerere. Mwingine nani umemuona?
Nimemwona mtangazaji mashuhuri Suzette mwana wa Mackenzie.
Wewe yuko wapi Suzette? Suzette ulipo tunakusalimia.
Nimemwona kule.
Najua ana wivu, hawezi kuamini kwamba hayuko hapa alafu mimi niko na wewe yani. Yani haelewi. Susie, I love you. God bless you. Nani tena mwingine?
Lakini pia nimeona Jua Kali kama familia wote kwa pamoja.
Yes, by the way, Lamata, I love you.
Jua Kali.
I love you guys so much. Mungu azidi kuwabariki. Mungu awabariki sana. Lamata, mnafanya kazi njema sana sana sana. Nani tena mwingine kabla tujaendelea?
Nimeona watu wengi, naendelea kutaja mmoja mmoja.
Okay.
Kila ninapokumbuka naendelea kutaja mtu mwingine.
Nimemuona shosti yangu, mama yangu Auntie Sadaka. I love you darling. Piga makofi kwa mwali wangu Auntie Sadaka. She is here. Kitu cha leo ni kitu chema sana na tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Mimi nafikiri tungepandisha mtu mmoja aje kuzungumza. Unasemaje?
Naam. Naam, na kwa heshima kubwa niwaombe mnisaidie nimkaribishe mtumishi wa Mungu mchungaji ambaye ni kiongozi wa wasanii wa muziki wa Injili na wasanii wote ambao wanahusika na swala la Injili, mtumishi wa Mungu mchungaji Ado November.
Yes. November. Pastor Ado, tafadhali.
Nisikie makofi yake tafadhali, nisikie makofi yake mengi.
Makofi tafadhali. Watakuja kusalimia. Hiki kitengo ninakiita salamu kutoka kwa watumishi wa watu mbalimbali maarufu ambao mtawasikia. Kwa hiyo acha tumsikie Pastor Ado. Yes. Nimemwona mtumishi wa Mungu Agre, nimefurahi kukuona my son. God bless you. Naomba makofi kwa Agre. Yes.
Bwana asifiwe. Haleluya. Nimesimama hapa kama rais wa shirikisho la muziki nchini Tanzania, na naomba nitambue uwepo wa waheshimiwa ma-DC, mkuu wangu wa wilaya kutoka Ubungo Mheshimiwa Albert Msando, lakini pamoja na mkuu wa wilaya kutoka Kigamboni. Hawa ni wapambanaji ambao hawalali kwa ajili yetu. Nitambue uwepo wa wachungaji wote, itifaki imezingatiwa. Jambo la kwanza ambalo nimesimama kwa sababu nimehemewa, kabla sijasahau, NSSF baada ya kusikia kwamba tunafanya kitu hichi kwa ajili ya dada Upendo, nao wameamua kwamba watamwandikisha dada Upendo ili awe mtu ambaye anapata mafao. Kwa hiyo leo ataandikishwa hapa.
Utaratibu ambao nitampatia hapo baadaye, lakini pia na nyinyi ili msikose, kuna maafisa kutoka NSSF hapa wanazo fomu, jaza tu namba yako ya NIDA na namba yako ya simu, vingine watakutafuta. Kama hauna NIDA basi wewe jaza namba yako ya simu, alafu baadaye watakutafuta, utawatumia picha yako kama huna NIDA, ila labda una kitambulisho cha mpiga kura. Nianze kwa kumpongeza dadangu, hebu kaa wewe, nitakuelezea lakini maneno siwezi kuyamaliza. Unajua ambavyo huwa tunakaa tunazungumza huwa hatumalizi, sawa eh? Cha kwanza nianze kwa kumshukuru sana. Okay, nitambue uwepo wa mstaafu pia, tivu wake yuko hapa. Bwana asifiwe. Kipindi kile nimemteua kuwa msemaji wetu, watu walipiga kelele sana, baadaye wanamuomba tena. Ndio Watanzania walivyo, lakini kwa sababu ni mtu mzito, yeye watu wote ni wa kwake.
Nianze kwa kutoa pongezi za dhati kwa dada yangu Lilian Mwasha. Hili ambalo tumekaa hapa, mchokonozi wa kwanza ni Lilian Mwasha, ndio alianza kwa kumhojihoji Upendo na vimambo mambo vyake vingi, na dada Rest naye akaja akaingia pale. Kwa hiyo hao wawili wamesimama kama mashujaa wakubwa, na jambo hili limekuja kutokezea jambo zuri sana. Mimi naomba msivunjike moyo, simameni. Rest, umeambiwa wewe ni mtumishi wa Mungu, ni kweli kabisa, huwezi kumtumikia shetani, wewe ni wa Mungu. Na Lilian, kazi mnaoifanya msipolipwa hapa duniani, basi Mungu atawalipa. Nimesimama kutoa pongezi za dhati kwa dadangu Upendo Nkone, Upendo Zablon Nkone, na niseme tu dadangu, ukiwa kwenye riadha muda mwingi tunafurahia kwenye kukimbia sana, lakini tunasahau yule ambaye anatukimbiza kutoka nyuma. Kwa nitumie nafasi hii vile vile nikiwa kama kiongozi wa wanamuziki, na hawa ni askari wa Mungu. Sifa ya askari siku zote huwa haachi askari mmoja nyuma ambaye kaanguka au labda ambaye ameachwa nyuma. Jambo hili linafanyika kwa uzuri kabisa leo kwa ajili ya dada Upendo Nkone, lakini pia tutumie nafasi hii tumtambue pia Martha Mwaipaja kama mwanamuziki wa Injili, lakini pia kama mtu ambaye anahitaji maombi yetu, kwa sababu Martha ana mashabiki wake, Upendo ana mashabiki wake. Kwa hiyo ni muhimu sana sisi tuwaunganishe hao pamoja, kwa sababu wanamtumikia Mungu mmoja, na mkuu wa mkoa ameshatusaidia. Kwa hiyo hatuko hapa kumzodoa Martha, wala hatuko hapa kusema Upendo ndio unafaa zaidi. Hapana. Kama kuna chochote, wote tuna changamoto tunazo. Mimi mwenyewe ukinipekua na madhaifu yangu mengi, lakini mke wangu ananivumilia tu pamoja na watoto wote. Ni kama ambavyo mimi na watoto watano. Leo nisikie mtoto mmoja anapendwa sana, wa pili anasemwa vibaya, kama baba sitafurahia. Naamini hata Mungu ambaye yuko mbinguni anatamani watoto wake wote tuwe kitu kimoja. Kwa hiyo tutoke kwa kauli moja kabisa, despite of anything, chochote ulichonacho cha kimaombi ambacho unaamini madhaifu haya Ado anayo, ndio prayer point yako. Kwa hiyo kama kuna shida kwa dada Pendo, kuna shida kwa Ado, kuna shida kwa dada Martha au kwa yeyote hapa, ukijua tu udhaifu, kazi yako ni kuomba mchana na usiku ili ile shida isionekane. Ndio maana nchi inasonga mbele. Nampenda sana rais wetu huyu Mama Samia. Kila anapokwenda kuna watu kwa ajili ya maombi, kumtanguliza Mungu. Kwa hiyo tuendelee. Asante sana. Na furaha zote. Kwa hiyo tuendelee jamani kusimama kwenye maombi kama ambavyo tumesimama pamoja. Na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Dada Pendo, nikishuka hapa nitakuja kuletea hicho ambacho nimepewa, na Mungu awabariki. Asante sana.
Asante sana. Nisikie makofi yake tena mengi tafadhali. Wakati wanazungumzia Crown of Glory, nikafikiria vitu vingi sana kwenye Crown of Glory. Ni kwenye kuna kila mtu ana sababu ya kumshukuru Mungu. Kila mtu ana sababu ya kumshukuru Mungu, na mimi namshukuru Mungu sana kwa sababu ya jioni ya leo. Wakati huo niwaombe Neema Gospel Choir, watumishi wa Mungu, wapande kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Niombe Neema Gospel Choir. Nilizani hamjanisikia. Neema Gospel Choir. Wewe.
Lakini niwaombe tafadhali, wakati tunacheza hizi meza tuwahurumie, tusinani sana hapa kwa mgeni rasmi na mkuu wa wilaya. Niwaombe Neema Gospel wapange ili waweze kumtukuza Mungu jioni ya leo kwenye usiku huu wa Crown of Glory.